Waasi wa M23 nchini DRC Congo wameutwaa mji wa Minova ulioko mashariki, ambao ni njia muhimu ya usambazaji kuelekea mji mkuu wa jimbo la Goma, wakati jeshi likiripoti mapigano katika maeneo yote ya mapambano. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC lilikiri Jumanne kuwa waasi wa M23 wamefanikiwa kupenya mashariki mwa nchi, ambako kundi hilo linalopigana na vikosi vya serikali vimetwaa mji wa kibiashara unaofikisha mahitaji jijini Goma. Kuanguka kwa Minova mikononi mwa wapiganaji wa M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda kunazidisha mzingiro wa jiji kuu la kikanda Goma, katika mzozo ambao umelazimisha mamia ya maelfu ya watu kukimbia makazi. Chanzo kimoja cha jeshi kililiambia shirika la habari la AFP mapema siku ya Jumanne kwamba mapigano bado yanaendelea, lakini tayari kilikiri kuwa adui ameitwaa mji wa Minova. Minova, mji wenye takriban wakazi 65,000, upo jimboni Kivu Kusini, kati ya ziwa Kivu na milima ya Masisi. Tangu kujitokeza upya mwishoni mwa mwaka 2021, vuguvugu la M23 limeendelea kujitanua katika eneo la mashariki mwa DRC, lakini kutekwa kwa Minova ni sehemu ya msururu wa mafanikio makubwa ya hivi karibuni kwa kundi hilo. Mapema Januari, wapiganaji wa M23 walilitwaa eneo la Masisi, makao makuu ya utawala wa wilaya ya Masisi katika jimbo la Kivu Kaskazini. Masisi ina takriban wakazi 40,000 na iko umbali wa kilomita 80 kutoka Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini. Hata hivyo, katika taarifa yake Jumanne, jeshi la DRC Congo lilisema kwamba jeshi la Rwanda na vibaraka wake wa M23 wamezuiliwa na kurudishwa nyuma katika eneo hilo. Njia nyingi zinazoelekea Goma zimekatwa na mapigano. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
Wava.